Nimekuja hapa kwa sababu gani?
Back to Nairobi now, where President William Ruto has dismissed those pushing him to be a one-term president, saying he won't be intimidated or cowed to silence. The president, who was speaking when he attended a church service in Makadara, Nairobi, asserted he is not bothered about the noise against his leadership and added he remains firmly committed to fulfilling the promises he made to Kenyans. Our reporter Jeff Kirui with the details.
I will not be distracted. This is the message from President William Ruto to the opposition, who have coalesced with the sole objective to rally the masses against his administration.
I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya.
The opposition has been on an onslaught against the ruling regime, rallying people against President Ruto's administration with a call to make him a one-term president.
Wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye.
Nilisikia juzi ule jamaa alikuwa ule wa ukabila akisema, akiuliza rais ati nani alikwambia tunataka manyumba? Hatumjengee yeye. Yeye si akae na yake amejenga, alisema sijui 150 million kule, sijui kuna ingine Karen. Mwananchi wa kawaida anahitaji hiyo nyumba, si wewe unajengewa. So mind your business.
Ruto's remarks come amid growing public frustrations over public display of opulence dubbed empowerment programs by state officers. Several leaders allied to the ruling regime have been traversing the country, dishing out huge sums of money, with questions mounting on the source of the monies.
Si tunatafuta wale wako huko chini tuwainue, ama mnataka tufanye namna gani? Hawa wananipigia makelele, wengi wao wako huku juu, so wanipatie nafasi kidogo niinue wale wako chini, ndio tusonge mbele pamoja.
Na ulete mali, wachana na ile ya 40 million ya juzi ya Sudi. Kuna hii ya 3 billion unataka kutufanyia kama watu wa Nairobi, bado wajalia, bado hawajaanza kulia.
Wao wakimuita majina na wao walifanya quarter term. Sisi tunamwambia aendelee na women economic empowerment.
In his quest to defend his seat, President Ruto is hoping to capitalize on the cooperation deal with ODM leader Raila Odinga.
Baba ameshatuona, ameshaonesha signal. Wewe hujui kusoma signal ya baba, shauri yako, utabaki. Tuko nyuma ya Daktari Samoei Ruto, hapo ndio tuko. Na sisi kama ODM, rais uko na support yetu.
Already, ODM MPs under the broad-based government are rallying support for the Kenya Kwanza administration. Jeff Kirui, KTN.
Still in politics, the opposition has threatened